Tunachohangaika nacho ni usafi wa mji wetu. Sijui kama tunaelewana vizuri. Sasa kuna matokeo yanajitokeza kwa watu ambao tumeingia nao mkataba wa usafishaji wa mji. Baadhi yao wanatolewa lugha chafu, wengine wanatukanwa, wengine wanasukumwa, wanapigwa. Kwa mfano kama huyu mtoto wa kike leo, ndio kesi ambayo imenileta hapa mimi. Mambo ambayo amefanyiwa na huyo kijana wenu hapa kwa sababu tu ya kutekeleza wajibu wake wa kusafisha ni mambo ya kihuni. Sio kama tunaelewana? Nyote nyinyi ni watoto wa mjini hapa. Sio tumeelewana vizuri? Kama tukiamua kudili kimjini mjini, tutadili kimjini mjini.
Hatutafika huko mheshimiwa.
Sio tunaelewana vizuri?
Subiri amalize kuzungumza.
Tunachokihitaji ni heshima. Kila mtu anahitaji kuheshimiwa. Kila mtu anahitaji kuheshimiwa kwenye kazi yake, au sivyo? Tukikosa kuheshimiana inakuwa hakuna nidhamu. Binti kama huyu anafanya kazi ya kusafisha, unamuona, halafu unamtukana, unamdhalilisha, ni jambo la kihuni. Tukikushika sisi hapa tukakudhalilisha, na wewe utaonaje? Sijui kama mnanielewa vizuri.
Tunakuelewa.
Sijui kama mnanielewa vizuri.
Nakusikia.
Tunachokihitaji, tunahitaji mfanye kazi zenu kwa uhuru. Hatuwabugudhi kwenye kazi zenu, lakini tunataka na nyinyi mfuate taratibu ambazo zimewekwa kwenye masuala ya usafi. Hicho ndio tunachokitaka. Tukisema nyote hapa muwe mna utaratibu wa kuwa na madustbin, taka zenu zote ziwekwe kwenye dustbin, halafu ziende zikatupwe pale, tukubaliane ni hivyo. Na tumesema sasa hivi huu mji mzima wauza biashara wote kuanzia huko mpaka kule wawe na madustbin ambayo ndani yake yatakuwa na mapolo, ili taka zako unazitupa ndani ya dustbin zako likiwa limo ndani ya polo. Ukimaliza unafunga polo lako unalitupa pale. Hawa wasafishaji wetu wanapokuja wanapata urahisi wa kuchukua mapolo na kupachika kwenye gari kwenda kutupa. Utaratibu wetu tumewaelekeza hawa wasafishe usiku na wazoe taka usiku, ili asubuhi mtakapokuja mkute haya mazingira ni masafi, mfanye kazi zenu. Sasa wanapokuja hawa mchana, wakiona kuna baadhi ya maeneo yamechafuka chafuka, kusafisha.